Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Lord, who shall abide in the tabernacle? Who shall dwell in the holy hill? Ukisikia mahali popote pameingia swali, inabidi mtu ajirudie sana. Ukisikia mahali popote kumeingia swali, inastahili mtu ajiulize na ajitafakari sana. Wakati Kristo Yesu alipoletwa kwa sababu ya maisha yangu mimi nawe, aliletwa akafanya kazi na akaenda akatuachia kazi. Nimesema aje? Wakati Kristo Yesu alikuja, alikuja akafanya kazi yake, hakutuomba tumsaidie, hiyo ilikuwa yake, ya gharama yote ya msalaba, akagharimia, akapigwa. Yesu hakuambia hata disciples nisaidie kupigwa. Amen. Mijereda yote 39 hakuambia mitume simugawane moja moja, hiyo ingine munibakishie. No, alimaliza kazi yake vizuri, akabeba msalaba. Alikuwa na disciples, hata wao hawakuja kumsaidia amalize kazi yake, isipokuwa ni yule Simeoni alilazimishwa aje amsaidie. Yesu alikuwa amalize kazi yake vizuri, akatundikwa msalabani. Hakuna disciples ya Yesu alisulubiwa na yeye. Praise the name of the Lord. Akamaliza kazi yake vizuri kabisa, akakomplete race yake vizuri, na baada ya kumaliza kazi, na sisi alituachia kazi. Kama angeita mwanadamu amsaidie, kuna kazi hatungeachiwa. Kwa hivyo naye alituachia kazi. Ni kama vile unaendanga unalipia mtoto shule, unamwambia mimi nimefanya nini, yako ni nini, enda usome. Maana huwezi lipia mtoto shule na uende shule ukamsomee. Yeah. Na ndio unasikia swali inakuja katika Psalms 15 verse 1. Inauliza ni nani atakaye kaa katika mlima wa nani? Wa Mungu. Ni nani atakaye jenga maskani yake katika mlima ule? Kwa hivyo mpendwa, kuna kazi ambayo tunastahili tujue, tunastahili kuifanya. Ya, lazima tujue kuna kazi ambayo tutakayoifanya, na wokovu ndio kazi. Ndio unasikiaga tunaambiwa tumepewa uzima bure, lakini wacha nikwambie leo si bure. Kuna kazi lazima tufanye nini? Tuifanye. Na hii kazi si ngumu. Hii kazi si ngumu, maana imetajatajwa hapo. Mstari wa pili umesemaje? Psalms 15 verse 2. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Uprightly. Ni mtu ambaye anaenda kwa ukamilifu. Ukamilifu ni nini? Ukamilifu ni kufanya zile njia ambazo zinampendeza Mungu. Ukiangalia kama wana wa Israeli wametoka Egypt vizuri sana. Wametolewa wapi? Egypt. Lakini, hebu sema lakini, ni lazima kuulizwe ni nani atakayepanda kwenye mlima. Lazima kuangaliwe ni nani atakayejenga maskani yake. Kutolewa Kanaani haina shida. Nilikwambia kuokoka haina shida. Shida ni je, utaqualify zile sheria umeingia kwazo, umeingia huko kwa wokovu, utafaulu yale mambo iko kwenye nini? Kwenye wokovu. Kuna mtu hata anasemanga natafuta kazi, kazi inapatikana. Shida ni je, utavumilia kwenye hiyo kazi? Kwa maana ile kitu ina shida watu, wokovu watu wanaupenda sana. Yeah? Lakini ile kitu inashidanga watu kwa salvation ni ile nini? Ni ile kazi iko huko ndani. Mwathani agocwo, ni wĩra ũrĩa wĩkũ? Ni ile kazi iko huko. Na hiyo kazi si baya, hiyo kazi ndio inanunuanga uzima wa milele. Kutoka leo ujuage kile kinanunuanga uzima wa milele ni hiyo kazi tunaambiwa tufanye, to be upright. Ati hauwezi iba kitu ya mtu.
Ati mwili wako umeutoa ni hekalu la nani? La Mungu, hauwezi ifanyisha dhambi. Ni mambo very simple. Kama wana wa Israeli wametoka Misri vizuri sana, ndio kwanza wajulikane ni nani atakayepanda kwenye mlima wa Bwana, lazima wangepitishiwa. Hawakwenda direct, walipitishiwa jangwani kiasi, ndio wachunguzwe ni nani atafaulu. Unaweza ahidiwa kitu na Mungu na ni sawa, lakini kuna kasafari, kuna barabara mutapitia. Praise the name of the Lord. Sasa ndio ukaweze kufikia ile blessing. Yeah? I remember wakati tulikuwa shule tukiwa watoto wadogo. Hebu salimia jirani, mwambie tulikuwa tunaulizwa ungetaka kuwa nani? Ukiwa shule mwambie mwenzako ulikuwa unasema unataka kuwa nini? Hebu salimia mtu wewe, ugeni. Ulikuwa unaulizwa ungetaka? Mwambie ulikuwa umekuwa sasa. Mwambie mwirene watu ikire kile wahoyaga, mwambie umekuwa kile ulikuwa unasema. Hata unaweza kuta wengine hata hiyo kitu hata au kuwa au ulitamani, lakini na si ati haungekuwa. Lakini kuna ati pilot. Kutaja jina PILOT ni rahisi, lakini kufikia wapi baba nani? Hapo ndio kazi. Nataka kuwa engineer. Aha. Engineer unahitaji mzuri sana. Praise the name of the Lord. Kufika hapo ndio kazi. Nataka kuwa lecturer. Usome, usome, usomeshange ma university. Bwana asifiwe. Na ukifika form 4 ulikuwa umechoka hata unazidwa hii masomo ni ya nini, na unataka kuwa nani? Engineer na lecturer hao wote. Bwana apewe sifa. Kutaja kitu ni rahisi, lakini kuachieve, kufikia ile goal, hapo ndio kazi. Waisraeli wakaambiwa tuenende, tunaenda Kanani kuingia mahali ambapo ni pazuri sana. Praise the name of the Lord. Lakini nina hiyo swali ujiulizange from today, ni nani huyu? Yeah? Ni nani? Nimekwambia tulikuwa shule, na unaweza kuta hata shule yenu yote, hata nyinyi nyote mlikuwa huko, hakuna pilot alipatikana. Praise the name of the Lord. Lakini ulitamani ndaugire ndenda gutuika kiria, anga nataka kuwa nini. Watu wengi ni ngumu usikie mtu anasema ningependa kuwa tailor. Siwe ni tailor. Uliomba hiyo? Abua, wewe mechanic, ulikuwa unasema ukiwa shule ningetaka kuwa mechanic. Andũ marigo. Ukiwa shule ninataka kuuza bananas, avocados. Ningetaka kufunguaga mizigo ya bero niuzage vibeti. Ndenda kwendia marigo thiage Maragwa, thiage Meru utuku na muthenya. Mwathani agocwo, hata saa ingine sijalala kwa maisha, kwani inakaanga aje? Mwathani agocwo, maisha inakaanga aje? Mimi nikitaka kuolewa nataka kuolewa na mtu ako na gari, mtu sijui ako na manyumba, mtu ambaye ako na wallet mzuri. Hebu salimia mwenzako umwambie kaigwathire atia. Kwani kulienda aje? Na vile ulikuwa na matarajio, kwanza unasimailia kwa kioo. Praise the name of the Lord. What am I trying to say? Kanisa la Kristo, hata katika kingdom ya Mungu tuna desire, but kuna kazi lazima tufanye nini? Tuifanye. Na usihepe hii kazi even a single day. Ukihepa hii kazi hautomboi. Ukihepa hautomboi. Si ni kama vile mtu anasemaga inataka mimi watoto wangu wasome na sitaki wakae vile nilikaa, nataka wasome zaidi ya vile. Nani hatakiagi mtoto wake mazuri? Lakini ukisema hivyo mzazi ujifunge. Kwa maana hapa kuamuka usiku, ujikaze. Ujikaze lazima ndio mtoto huyo afike mahali, na unaweza jikaza na yeye akatae.
Unaweza jikaza ulipe shule, akwambie sasa ulilipa hiyo, nani alisema? Si mzee ungeniuliza kwa sababu si ungeniuliza kama nataka masomo ama course. Na nilarehire. Enda guthi gwitia school fees ugeke atia? Utakwenda kuitisha uitishe. Unaweza takia mtoto wako mazuri yeye akatae. Utafanyaje? Najaribu kusema nini? Waisraeli waliambiwa Canaan na huko ndio baraka zenu ziko, mkaishi vizuri. Lakini mpendo, ile shida ilikuja, ni nani ataweza kufika Canaan? Praise the name of the Lord. Ni nani ataweza kufika na tiketi ya Canaan? Kwa maana tiketi ya Canaan haikuwa sali. Kwenda mlimani mwa Mungu si sali. Kwenda mlimani mwa Mungu waliwekewa amri 10 peke yake. Amri ya kwanza inasemaje? Haya, tuongee kwa sauti. Amri ya Mungu ya kwanza. Hebu salimia jirani yako umwambie ya kwanza ni gani? Ten commandment first. Esi unajua moja? Moja ya kwanza ni gani? Sema haraka. Shika. Nani anajua ya kwanza? Sheria ya Mungu ya kwanza? Ah, msinilete down. Hebu simameni, tusimameni na miguu yetu. Nitugu gukugosha. Amri ya Mungu ya kwanza. Haya, tuseme kwa sauti, ninasikia mnajua. Usiwe na miungu mingine isipokuwa ni mimi. Ya pili, usiwe na sanamu yoyote, enza kitu yoyote ya mchongo. Haya, ya tatu, usitaje jina la Mungu wako. Ya nne, ukujange Sunday kanisani. Siku ya Sabato acha masafari na story nyingi na kufua nguo sijui na kusema leo nataka nipikie watu wangu kachapati siendi kanisa. Praise the name of the Lord. Ya tano, heshimu mzee na mama, wazazi waheshimu. Praise the name of the Lord. Ya sita, don't commit adultery. Praise the name of the Lord. Usifanye nini? Usifanye uzinzi. Ya sita, uzinzi ni nini? Usherati. Praise the name of the Lord. Ya sita, ya saba? Ya sita, ya saba ndio usicommit. Ya sita ndio nini? Usifanye nini? Usimande. Mwambie mwenzako usimande mtu. Usiue. Praise the name of the Lord. Ya nane? Don't steal. Ya tisa? Wache uongo. Mbuliza mwenzako ya mwisho ulidanganya lini? Mbuliza jirani, salimiane. Tunaongea, hatujafika mbinguni. Ni hii ndio inafanya tufike wapi? Ati ni nani? Hebu uliza mwenzako ulidanganya lini ya mwisho? Na umwambie haukai kudanganya wewe. Mwele hana maheni. Mwambie kulingana na vile unakujanga kanisa ni kama haujawahi danganya. Praise the name of the Lord. Ya 10, usitamani kitu cha mtu. Ukae na vitu zako hata kama hauna, kaa na kile hauna. Kaa na hizo zako. Ukiona mtu ako na kitu nzuri kuliko yako, we kaa na vyako, achana na vitu za mwingine. Tukae chini. Hiyo tu, imagine, hiyo ndio ilifanya washindwe kufika nchi ya Canaan. Acha nikwambie, from today, uzima wa milele kutoka leo si bure. Hiyo inahubiriwa na wainjilisti na huku, njoo kwake Yesu uokolewe. Wokovu ni bure. Yeah? Unajua inaambiangwa ni bure kwa nini? Maana ukiokoka hakuna kitu unadaiwa, unasamehewa bure. Lakini sheria za kufika kujenga maskani yako mbele za Bwana, kupanda mlima wa Mungu akusikilize, hapo ndio sio bure. Umesikia bure inakujia wapi? Inakujia wapi? Bure inaingililia wapi? Gige Pastor Wasade, bure inaingililia wapi?
Kuokoka ndio hauulizwi nini? Unasamehewa dhambi zako zote na hauulizwi swali. Lakini kupanda na kukaribia Mungu, praise the name of the Lord, hiyo ndio lazima ufanye nini? Lazima to cost. Yeah. Lazima ucost. Umeona mahali bure inaingililia? Nani alikulipisha kitu ukiokoka? James? Nobody. Dhambi zile zote ulikuwa umefanya miaka 20 30, hiyo unapigaga magoti, unainua mikono, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ondoa majina yangu kwa kitabu cha nini? Sio tunaitefanyaga kama maji kuteremuka teremuka juu unajua hakuna kitu unafanya nini? Unaitishwa. But sasa ukikaribishwa kwa Mungu hiyo ni bure, lakini sasa ndio ukaribie nani? Kukaribishwa kwa Mungu ni free. Lakini kumuona yeye mwenyewe, kupanda mlimani mwake, kujenga maskani karibu na yeye, gugwitikiria wake hakuhi nake. Mwathani agocwo. Kukukubalisha uingie kwake, kukukubalisha in his presence, ukaweze kudwell in his presence, hata kufanya urithi kingdom yake. Sasa huko anasema sio nini? Kwa gutiri horo wa bure. Hata vitu za bure usiipende sana. Praise the name of the Lord. Na afadhali yake we unaona hii ya kulipishwa, kuokoka ndio angetulipisha kitu ama ni hii ingine? Ungependa gani? Ni gani rahisi? Ni gani rahisi kulipa? Kuokoka hii? Maana umeingia tu na umemali. Sasa hii ingine sasa huku kukitaka kuulia ndo. Bwana apewe sifa. Lakini hii ingine ndio tunalipa daily. Hii ndio tunalipa daily. Unajua kitu ya kulipa mara moja na hautaitishwa tena, hiyo haiumagi mtu. Na ndio mnaona watu wengi wanakuja kwa Mungu wana backslide. Why? Kwa maana ameingia mbure akakuta hey, hena indo ingĩ ikũrĩhagio. Kuna vitu zingine inabidi ulipe. Ya, na ndio unaonanga kuingia kwa wokovu inakuanga very simple. Ninaonanga, ninaangalianga kwenye runinga, media, unasikia maybe unasikia watu wanaambiwa kuna dance iko mahali na kuingia pale watu sijui 100 ni glasi mbili za nini? Za wine, na halafu unafanyiwa kitu fulani fulani, wanajaa huko. Lakini kukaa huko unakuta unaambiwa Tusker ama kanyama. Bwana apewe sifa. Ukicheza hiyo kanyama inalipa mpaka ile glasi ulifanya nini? Ulikunywa bure kule. Na huwezi ingia, si ati ni uingie halafu utoke. Ni uingie sherehe huko, mtoke mpaka kesho asubuhi. Kwa hivyo sio hiyo tu utaingia nayo, kuna gharama zingine ziko wapi? Ziko huko. Ni vile kuku inarushiangwa nini? Mawe, mahindi ishikwe. Ikishikwa ukisikia mahali popote kuna kitu ya bure, ujue lazima kuna mahali utakamatwa. Lazima kuna mahali utakamatwa. Praise the name of the Lord. Lazima kuna mahali, ni kama kwa shetani. Kwa shetani unaambiangwa jo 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 jo, usiwe na wasiwasi, tenda dhambi, mwili ni wako, raha jipe mwenyewe, wewe kula raha, maisha ni haya tu, wewe furahia furahia furahia. Unaingia, unacheka, unadansi, unatingiza mwili yote. Baada ya kutoka hapo, kilio, unalipia ile. Sasa ile kitu unafurahiaga kwa Mungu, anatuita bure, lakini bado yale mambo anatulipisha ni faida yetu kubwa. Unajua afadhali ulipishwe kitu lakini unaona beneficial zake. Amen. Kwa maana kwa shetani unakujanga vitu zote ni bure, wewe jo, wewe jo, wewe jo. Baada ya hapo yale mambo itakufuata ni kilio ya milele na milele, mwishowe jehanamu ukachomwe. Sasa different ya kwa Mungu na kwa shetani, wokovu ni bure. Baadaye haya mambo unalipisha lipishwa, unaambiwa don't do this, wacha kufanya haya, don't commit adultery, don't do this and this, don't kill. Ni sawa, lakini inafanya tena inakupeleka to another glory, inafanya uingie kwenye kingdom ya Mungu ya milele na milele.
Unajua ukikatwa pesa zako, kuna watu unasikia wanalalamika, tumeandikwa tunakatwa pesa na hii kitu hatutaiona. Kwa maana yeye anashindwa hii sasa nakatwa yani? Kwa maana mali ni yangu na ninastahili niifanye nini? Niifurahie na niione. Sasa kwa Mungu hata ukiambiwa wacha hii, kuna faida unapata. Kuna faida unapata. Na ndio unaona Waisraeli waliitwa bure wakatolewa. Mungu alipiga Farao vita kubwa sana, na hakuna mahali Mungu alimwambia Waisraeli munisaidie. Aliwaokoa bure. Aliwaokoa bure. Ile kazi kidogo walipewa wagharamie iliwashida. Msiibe, msiue, hiyo kitu iliwashida. Vitu zote za bure si sawa. Hebu salimia mwenzako umwambie hata ukipewa kitu ya bure gharimia huko kwingine na wewe. Pia utinde uhetwo indo ciothe ki bure. Ni kama mwende na mtu safari, mufike na hapa anunue trapiko. Erete. Haya, mufike na hapo mbele mbele aone PK ile ka kubwa ya dhati. Wewe hautaki kununua. Praise the Lord. Anaanza kukula, unamwambia ananitwigi. Na uko na hiyo, kwani nabebaga mingi aje? Kumbe ni kuitisha unafanya nini? Mnafika na hapo mbele mumeona mananasi. Ni wewe tu unafanya nini? Na ukinunua anataka kufanya nini? Yeah. Mnafika na hapo mnakunywa kachai. Na ameitisha mandazi, anakula haraka anatoka. Wewe ufanye nini? Salimie mwenzako umwambie tukienda safari na wewe usitake vitu za bure zangu sana. Simwambie mwenzako. Mwambie wacha tugharimie. Nikinunua mandazi wewe nunua nini? Chai. Nikinunua maji na wewe nunua bigiji, tuende tukitafuna. We are co-workers. Praise the name of the Lord. Tunafanyishana kazi na nani? Hamujai kuona watu kama hao? Yeye shilingi yake hatakagi nini? We, hebu fungua macho. Kuna mtu shilingi yake hatakagi ifanye nini? Lakini wewe yako ndio haina nini? Haina uchungu. Nawe ujue unanyaganyangwa hizo, huyu anaongezewa zake. Praise the name of the Lord. Waisraeli walishindwa, wanataka kila kitu Mungu wewe tenda, wewe unafanyaga maajabu. Yeah. Wanaambiwa na Mungu hata chakula waliambiwa, hata viatu. Bible inasema walitembea na viatu na haikuisha. Kirato magurirwo bure. Yeah. Mungu ameikausha soro bure 40 years. Maji, hakuna biru ya maji, walikuwa wanafanya nini? Mawe ndio ilikuwa inaambiwa peeni watu nini? Mawe. Jaa waliambiwa na mkiwaletewa kwale msiweke akiba, kesho kuna zingi. Msalimie mwenzako umwambie vitu zote za Waisraeli hakuna biru walikuwa wanasimamia. Hakuna mafuta ya salad, hakuna gas, nyama wanaambiwa na nikiwapea chakula msiweke nini? Hiyo ni kumaanisha kesho kuna zingine mingi. Praise the name of the Lord. Msibebe silaha yoyote, vita si yenu. Baharini mtapitia ni kama nchi kavu. Nyinyi ile kitu mtanisaidia, kitu cha kwanza msiabudu miungu ile mlikuwa nayo Misri. Kitu kingine mtanisaidia, mtu asijiwekee kasanamu, maana mimi ndio Mungu we. Msitaje jina langu bure, liheshimu. Baba na mama waheshimuni, msikae na wazazi mkiwapiga mateke. Na siku ya Sabato mkiitwa na Musa, muje hema ya kukutana, kujeni musikie vile ninawaambi, ninavyosema. Wakaambiwa na kitu kingine, msiue, msiuane. Kwa nini unaua mwingine? Ni kama ile roho iko Kenya, mtu anaua, nachukua bunduki na kuwekelea, na ningekushika tu na nikuweke pengo, lakini ninaona rahisi nifanye nini? Nikuue. Wakaambiwa kill not, msinene uongo, mtu asitamani kitu ya mwenzake. Praise the name of the Lord. Kawira kau noko mukundaithia, hiyo kazi tu ndio mtafanya nini? Hii ingine yote ya maadui zenu, Jericho mkifika nyinyi izungukeni mara ngapi? Walizunguka mara ngapi? Mizito, mawe mazito inaanguka yote inaboromoka.
Sasa hata wewe ukikaa na mtu wa kudoea kila kitu kama hao, unaweza enda naye mahali wapi? Eh? Everything Mungu ameprovide. Kazi yao ilikuwa ni dogo sana. Na ndio nimewaambia kama kuna mitihani inakuaga rahisi ni ya Mungu. Ngai ndatũhete kigerio kĩritũ ndugu zangu. Watu wengine huku hatungeendelea na masomo juu ile mtihani ulikuta form 4 unaletewa ma question hivi na haina answer. Answer ni utoe wapi? Acha kwa hiyo kiongo kiu gyaku kiria kina ukisikiliza hiyo kichwa yako iko na nini? Eh? Ukisikiliza hiyo kichwa, unajua kuna wakati ulikuwa unapewa kwa ma question hivi. Hebu niangalie. Hebu salimia mwenzako, kuna wakati nilikuwa napewa hiyo karatasi ninashindwa sasa hapa. Alafu unajua kama hiyo mitihani mnawekeagwa kiti mbalimbali. Kama hapo Regina yuko ulikuwa hapa. Naye waking'oli yako kule kuko nginya kuiyira hauwezi ibia kitu ya mu. Praise the name of the Lord. Alafu unajua kama mitihani ya form 4 hii hakuna kugesi. Unajua afadhali hii ingine unaweza sema hii. Kuna wakati ulikuwa unaangalia hii ingine ya primary unasema hii, kwa maana iko na answers A B C D. Ile imekushinda unasema ni C. Kuna mitihani hatukupita juu ilikuwa nini? Mizito na mingumu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mizito na vingumu, lakini hakuna mtihani rahisi. Mtihani ambaye hauko complicated ni mtihani wa Mungu. Ni kitu unajionea, ni kitu ya kusema tu nimekataa. Ni kitu ya kusema nime. Hebu angalia ile kamtihani Joseph aliwekewa Misri. Kadogo tu ya kuondokea na kuchomoka mateke mateke. Igerio ingĩ cia Ngai nĩ cia gũteng'era. Unawekewa mia kwa mia kukimbia tu, alafu yule anakukimbiza hana bio kukuliko. Very simple. Nani anaweza shindwa bio? Gigi unaweza shindwa bio na mama. Joseph ni kijana, mama angemkibisha amshike wapi? Unapewa mtihani na Mungu anajua uko na bio kuliko huyo anakujaribu. Kuguo wora niwe katia. Danieli wanaambiwa kuleni hii chakula ya mfalme. Hiyo ni mtihani gani sasa? Kusema tu hapana, sikuli. Na mdomo tu, hakuna kalamu unapewa ujibu kitu. Kusema no, na iwe hivyo. Nani mwingine alisida? Ayubu. Vitu zinakufa, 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 anakaa hivi kama mjinga. Ni Mungu alipeana, ni Mungu alirudisha. Maneno tu ya mdomo amefaulu. Igana kwa iga. Amewekewa max 100 kwa 100, huyo mzee ako sawa. Mzee, hata buzi zimefanya nini? Hata hizo ni Mungu alinipea, ndio ameruhusu ziende. Hiyo ni mtihani inakukula kichwa wapi? Kigerio kia Ngai ona gitibataga wicirie. Ni kitu inajileta. Watoto wakauawa, hiyo ndio ilimuguza akararua nguo zake zote. Lakini akasema hata kama wamekufa, nilikuja duniani bila na nitaondoka bila kitu. Aliwekewa 100 kwa 100. Na angecheza angewekewa 0 over 100. Praise the name of the Lord. Unajaribiwa kajaribu kidogo hivi, wewe unagonga chini. Kuria kwa jando magwaga ona utari uragwa. Katika mambo ya wokovu kuna wengine wanaangukaga hata kabla hajaanguka. Haujaangushwa na umefanya nini? Umeanguka. Na ndio hii mambo inafanya tusiqualify kupanda mlimani mwa Mungu. Hii ndio mambo inatufanya tusijenge maskani karibu na nani? Na hema ya Bwana. Hii ndio inafanya madhabahu isitukatae. Sasa nilikwambia hapa ya kwamba unaweza kuwa unaabudu na Mungu hakujui na hakupendi. Si tulikumbuka hiyo mambo? Tuliambiwa unaweza hata hubiri na Roho wa Bwana akwambie mimi sikujui. Kwa maana tulikuwa tunaongea kuhusu sadaka na madhabahu. Sadaka na madhabahu zipelekane, usitoe sadaka na madhabahu imeikataa. Tulikuwa na neno very powerful. Praise the name of the Lord. Nayo leo tunaulizwa ni nani hao watafika In his presence. Watafika mlimani mwa Bwana, watakubalishwa kujenga maskani karibu na Mungu. Ni mtu ambaye amekuwa upright, ni mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu nimekuambia ni mtu anaambiangwa na Roho wa Mungu acha. Unajua hii ni dhambi, unaiacha. Hata kama pastor anakuona hakuoni, hiyo ni tabia yako. Uwe na tabia za kuacha. Usikubali kufuatangwa na washirika. Usikubali kufuatangwa na Reverend Mwangi. Usikubali kufuatangwa na watu wale wameokoka, wanajua umeokoka. Jiongoze, discipline yourself, discipline yourself. Na ninarudia tena, jipee tabia wewe mwenyewe. Ukitaka kufaulu katika mambo ya Mungu, usingojeage kufuatwa na mtu. Hii safari hata mimi ni wokovu natafuta. Ona niĩ ndĩ mũcaria wa muoyo, hata mimi natafuta nini? Uzima wa milele. Usingojee mimi nikufuate. Kwanza mimi sifuatagi watu. Sijui kama umejua tabia zangu. Mimi nikikuhubiria ushindwe na ulemewe na kuachianga. Kwa maana hata mimi bado nang'eng'a. Ona niĩ no kugeria ndĩraka atia. Tunajaribu zote. Amen. Bado mimi hata mimi sijafika. Nitakwambia ukuja bro, kuja mama, wachana na hii. Lakini nikiona umekuwa kizungumkuti, unaachiliwa kidogo. Kuna wakati Paulo alikuwa na mitume wengine, anawaambia na mtu akilemea, akiwalemea, kwanza muachilieni apepeta pepetwe na shetani na hapo. Aguzaguzwe, akikuja atakuwa ulimi yote imefika kwa tumbo. Akiwa nĩ ndoka na ndirĩ na ũru andũ a Ngai, nyinyi niombeeni tu nione kama nitafaulu. Usishinde ukiombea mtu ati uone kama atafaulu. Hata wewe jaribu kung'eng'ana kivyako. Hii mambo ya wokovu hainaga mchezo. Yesu aliangalia mitume akaambia Petro, wenzako wameenda, hata wewe kama unataka kwenda, you just go. Kwa maana Yesu alijua mimi ni kwenda naenda na ninawaacha. Nikishinda nikiwapembeleza hapa, nitakuwa natoka juu mbinguni nije niwapembeleze. Ndio alikuwa anataka awache watu wameamu. Na ndio unaona disciples walishuka from 70 something, wakashuka wakabaki 11. Kwa maana ni wengi wameitwa, lakini ni nani atakayefika pale? Praise the name of the Lord. Judasi ndio alikuwa amebaki baki, lakini bado alikuwa mkora. Hata yeye akasikia pale siwezi fika, akafanya vituko, wakabaki 11. Peter akaulizwa na Kristo, hata wewe kama mnataka kwenda mfanye nini? Kwa maana ni lazima kuchunguzwe, kuangaliwe ni nani watakaofika pale. Wakati Gideoni walikuwa wanaenda vita, alichagua sijui watu 600. Walipoenda wakaenda wakaenda, akaambiwa hawa watu ni wengi sana. Na Mungu alijua wengine hawatafika kule mnaenda. Ingine iguoya, wengine ni wao. Aliwaambiwa wapelekwe wapi? Si mnasomaga Bible, waliambiwa wapelekwe wapi? Kwenye mto. Kwenye mto. Na kama ungepata hiyo maandiko ungetusomea haraka. Waliambiwa muende kwenye mto, twara andũ aya rũĩ. Praise the name of the Lord. Wapeleke kwenye mto ndio ujue ni nani ambaye mnaweza enda aanze kufikiria nyumbani. Kwa maana mtu yule anaenda vita ana focus na vita, hakumbukagi mambo ya nini? Ya nyumba. Yeah? Na yeyote ameamua kufuata Mungu, unafuatanga Mungu. Hata kuna wakati Yesu aliambia mitume, tunataka kwenda kwanza nyumbani, tunataka kuzika mtu, sijui tunaenda mazi. Yesu aliwaambiaje? Wacheni wafu wakazike. Unajua kwa sababu ya nini hiyo? Kwa maana Mungu hatakagi mtu ameshika njia na anarudi nyuma. Ngai ndendaga mundu wa kunyita ati nilikuwa naenda Kayole, nimefika Donholm, nimekumbuka nini tena umerudi. Kayole ugakinya ri? Utafika lini? Judges 7 verse number kwanzia verse number 1. Hebu angalia hapo waliambiwa hivyo. Aya, anza tu. Judges 7 from verse number 1.
Kisha
Kisha Judges 7 verse number 1.
Kisha Yerubaali, yani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema wakapiga kambi ya karibu na kituo cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani kati ya mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wa Mungu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yeyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Unasikia verse number 3 vile wameambiwa, eh? Mtu yeyote akona
na uoga na kutetemeka,
uoga na kutetemeka, arudi Ehe.
aondoke nyumbani. Ndipo watu 22,000 wakarudi.
Sema hao kwanza wakachomoka. Ya makigwa haha tutireka atia.
Watu hao wakabaki watu 10,000.
Hebu nikuulize swali kabla usimama tu hivyo. Wamebaki elfu, na hawa wote walikuwa wanaenda kuvita na kufanya mambo yao iwe sawa. Praise the name of the Lord. Lakini wamefanya nini? Wamerudi, wameacha hao wengine wakafanya nini? Wakawapiganie. Praise the name of the Lord. Na ndio tumeambiwa Mungu anauliza ni nani atakaye jenga, nani atakaye panda? Kwa maana hawa watu walikuwa na Gideoni ni jeshi la Mungu na walikuwa wanarepresentiwa na Jehova. Lakini Mungu anajua hawa watu wataenda tu. Unajua kuna mahali mnaweza enda watu wengi. Praise the name of the Lord. Watu wengi na unakuta hakuna kitu watafanya, maybe wawili ndio watafanya jambo la maana. Mungu anaenda na hao. Endelea.
Verse 4. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini, nami nitawajaribu huko na kwa ajili yako. Kisha itakuwa kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi huyo mtu hatakwenda. Verse 5. Basi akaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu akayaramberambe maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utakwenda naye, utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na sita, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. 7. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli kila mtu hemani mwake, bali aliwazuia wale watu 300, na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni.
Yeah, achana huko kwingine. Praise the name of the Lord. Unasikia kwanza walikuwa watu wengi, wakabaki 10,000, 30,000, wamebaki 10,000 tena 10,000. Sasa wakaambiwa bado hawa watu, kuna watu tunachagua. Hebu salimia mwenzako umwambie, huyu afadhali niwe ni mimi. Ti ũhoro wa kwĩragwo nyinũke, unaenda nyumbani wapi? Praise the name of the Lord. Watu 10,000 tena wameigizwa, wamepatikana watu mia koguo ngiri kenda na magana maigana mũgwanja. Mtu aende nyumbani. Wameenda watu tilipo ngapi? Ya kwanza ilienda, ya pili imebaki only watu 3. Salimia mwenzako umwambie walibaki watu 300 kutoka watu 30,000. Hiyo ni 0.1%.
Praise the name of the Lord. Hao ndio Mungu aliona na Mungu akamwambia nitakupa ushindi na hawa. Nitakupa ushindi. Na si hata walikuwa wanakatwa hivi wanaambiwa nyinyi endeni. Kuna test, kuna kazi walikuwa wanapewa, kuna mtihani. Ndio nilikwambia kwa Mungu mitihani ni lazima. Na ni mitihani very simple. Waliambiwa mtu yule atapiga magoti na arambe maji. Kuna wengine waliinamisha nini? Vichwa vyao. Kuna wengine walirabaraba kama ubwa. Kuna mtu anakula, anaraba, anakunywa kama tuseme ng'ombe, na kuna mwingine anaraba. Na ndio mnaonanga ubwa zipewe heshima zake. Maana ndio mnaonanga ubwa inafanyangwa security. Kwa maana ubwa kuna tabia inakunywa, inakufuanga nayo. Ubwa hata uangalie ikikula kitu, haiangaliangi sana hiyo kitu inakula. Inaweka mdomo lakini macho iko wapi? Kwa adui. Kama kuna mtu anafanya nini? Ndio unaonanga ubwa inaweza kuwa inakula kitu na inaguruma. Oh. Kwa maana inaangalia. Na ndio aliambiwa hao wameramba maji, au ndio utawafanya nini? Utaweka kando. Maana huyo ni mtu hata kama anakunywa maji lakini anaangalia adui yake. Lakini yule anakunywa kama ng'ombe, ng'ombe ikielekesha mdomo hapo ni hapo na inajiangalia na kioo ya maji. Itainua kichwa ikimaliza nini? Hebu sema kichwa ni mzito. Kila mtu aseme kichwa ni mzito. Na inatakaka balance. Praise the name of the Lord. Yeah. Kwa hivyo church lazima tusimame vizuri na usihepe mitihani ya Mungu. Kwa maana Mungu anatuuliza ni nani? Ni nani? Praise the name of the Lord. Naomba niwe mimi. Naomba uwe wewe. Hallelujah. Wale watu wataingia kwenye mbingu. Biblia inasema Mathayo 7:13. Njia hii ni nyembamba iendayo uzima. Atena ni wengi chache wanapitia hiyo njia. Kwa nini kwa Mungu mambo yote ni wachache? Ni nini inafanyanga? Kuanzia wakati wa Adamu na Eve iliwalemea. Amen. Mtu mmoja anaitwa Abeli ndio alikuja kuonekana kwenye hiyo boma. Praise the name of the Lord. Tukiingia wakati wa Nuhu, yote imewalemea. Nuhu na nyumba yake ndio wamepatikana. Sodoma na Gomora imekuwa mzito. Loti peke yake, hata wachana na wasichana juu hata nao iliwalemea. Mzee huyo tu peke yake ndio alifanya nini? Wana wa Israeli wametoka watu wengi sana Misri. Joshua na Kalebu na watoto wadogo waliweza kufaulu. Kwa nini hii mtihani ya Mungu na vile iko rahisi, ni wachache wanaiweza? Why? Yeah. Na ndio unasikia tumeulizwa ni nani? Na ningekuomba kanisa ya The Lord's Will, be serious. Na usiwe tu member wa kanisa, nataka uwe member wa ufalme wa mbinguni. Mimi sitakangi tu kuwa na members wa kanisa. Nataka tuwe members, disciples, wale ambao Kristo alibakisha akawaambia kanisa nimeipanda juu yenu. Amen. Usiwe tu church goer. Ati wewe tu ni kanisa unafanyanga nini? No. Hapa hakuna entertainment, tunakujanga. Tunakujanga kujua about kingdom ya Mungu. Na usikujange kuchukulia wengine, chukua neno lako, pigania ufalme, kwa sababu Mungu anauliza ni nani? Mungu haendagi na wingi sana. Katika kwanza mambo yake hananga mambo ya multitude. Anataka wewe individual. Wewe, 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 si sisi. Hata huyo mumekaa na yeye, wachana na yeye, haujui anakuja ni kufanya nini. Ninawaambiaga hizi viti za kanisa zimeshawahi kaliwa na watu wengi sana. Praise the name of the Lord. So be very careful. Hata mnaona hii watu wote wako duniani, Mungu hana haja na wote, wengine walimkataa.
Ngai ndarĩ na bata na atumia othe na athuri othe, angĩ nĩ mamũregire. Lakini kuna yule ambaye ameamua kufuata, ameamua kujinyima, ameamua kuondokea dhambi zote. Hata wale mnafanya biashara na wao, usijipeage moyo na wao. Hata ukisikia mtu anakupea verse kama 50 za Bible, achana na verse. Mungu anauliza nina? Haujui kuna mtu anakuambia hata amesomea Bible, hata amekona Biblia ine, anakuambia the Bible says. Ukisikia anakutajia verse 10 mpaka unaona ni kama haujaokoka. Usistuliwe na verses za Biblia. Just tamani uqualify, uwe among those ambaye Mungu anauliza ni nani huyu? Unaweza patikana. Unaweza patikana. Praise the name of the Lord. Ni nani huyu? Hata ukiingia kanisa iko na watu 5,000. Achana na watu 5,000. Nimekwambia Mungu anadeal na individual. Wewe peke yako. Hata kwa familia kuna mahali Mungu atafika. Kwanza watoto wako wakiwa wakubwa wote anawachana na wao, anadeal na wewe mwenyewe. Kwani Loti si ilifika mahali si Mungu amegoka mama na jiwe la nini? Kutembea tembea vyo wasichana nao wameleta ujinga, wamelaaniwa. Mzee, tembea peke yako. Kwa nini pastor Mungu aachilie watoto wangu? Si wako, ni kutumiwa, ulitumiwa uwazae, ni wa Mungu. Ni wapi ulipanda mtoto wako nywele ikamea? Nani alimpanda? Ni Mungu. Ni kucha gani ulipanda? Hata material ya kucha unaijua? Tumbo yake ulishika, ulimgawia mara kiasi gani? Watoto ni wako uwazae, praise the name of the Lord. Na usijishikie ati ni wako, hao ni mali ya Mungu. Usikae kama Mariamu alizaa Yesu. Yesu anajua huyu mama anafikiria mimi tu ni mto, lakini kuna mission niko nayo. Ndio unaona Mariamu alikuwa anatafuta Kristo, akimkuta kanisani anamwambia fanya nini? Wewe toka kuja. Yesu naye anawaambia baba yangu na mama yangu ni hawa tuko na wao kwa nyumba ya Bwana. Kwa maana Mary alikuwa anafikiria huyu ni kijana yangu, hakujua alitumiwa amuzae. Sisi wazazi tunatumiwa tuzae watoto, wanafika mahali si wako tena. Amen. Si wako tena. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona mtoto anafika mahali mnaanza kuachana. Anaenda, ulikuwa naye kila siku, na akienda wacha afanye nini? Aende. Si hata wewe ulitoka. Bia mwenzako, hata mimi nilitoka kwetu. Hata ninampigiaga simu nikifikiria ama yeye apige. Mwambie mwenzako, ni apige ama saa ingine nipige. Na akinipigia nikiwa busy na achana naye nitapiga saa ingi. Kwa nini siri? Sina kuanga hivyo. Yeah. Na akijaribu kuingililia mambo yako unamwambia hii mam. Nenehire. Nimekuwa mkubwa. Najua kuna wazazi mtoto amekuwa mkubwa lakini unaona anenehire. Kama Regina, si uko na kijana anaitwa Mwangi? Si mlikuwa naye hapa? Alienda Mombasa, si ulituambia alioa? Praise the name of the Lord. Sasa unaweza mwambia nini wewe? Hata akitafuta msichana na huko, alitafuta msichana wa kabila gani? Ongea. Wote ni wa Kenya. Si uongee? Mungiriama. Wewe ungetaka nani? Maisha ni ya mtu. Amen. Na mtu akifika miaka ile amefika, wachana na yeye, ni wabiage tu Mungu akumbuke. Na Mungu anajali kila mtu. Mungu anatujali. Praise the name of the Lord. Na muache wasiwasi, kaa na Mungu. Ajoji anacheka. Kaa na Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini ningetaka nikimalizia nikwambie neno hili. Ningekwambia neno hili ni nani? Kuna mtu Mungu, kuna somebody Mungu anatafuta. Kuna kiduga ya ledha. Kuna mtu Mungu anatafuta, na nimekuambia hakuna elimu rahisi kama elimu ya nani? Ya Mungu. Very simple. Maana tu ni ya kuamua, na ukiamua hakuna mtu anakucommand. Hakuna, Danieli walisumbua Babylon, watu wa Babylon, mpaka waliambiana hawa watu hatuwezi washika, labda tuwastaki na Mungu wao. Maana walijaribu kuwawekelea kila kitu, wanaruka kila kitu, wanasema hatufanyi. Walisema sasa labda tutafute kitu inaungana na Mungu wao tuwastaki nacho. Why? Maana wamejaribu kuwatoa kwa Mungu wao, wameshindwa. Ningekuomba siku ya leo na usijidharau. You are very powerful. We ni mtu very strong. Bora usimame tu imara. Na mtu asicontrol your salvation. Tafuta Mungu. Ninaonanga tukifanya biashara tunasemanga usicheza na mimi, lakini cheza na usicheze na biashara yangu. Maana hiyo unajua ni nini mnasaidiana nayo. Nawe ikifika kwa God, simama na Mungu wako, usikubalishe mtu yeyote ajoke na ufalme wa Mungu wako. Usigetikire mundu athake na witikio waku. Mwathani agocwo. Wacha acheze na mambo mengine, ikifika ni imani yako na yale mambo Mungu amekataa, mwambie hapana. Kwa maana ukicompromise, Mungu atakwambia wewe hauwezi nikaribia wewe. Hauwezi jenga karibu na mimi. Hauwezi fanya nini? Panda mlimani. Kupanda mlimani mwa Mungu ni kuwa acceptable, ni kukubalika mbele za Bwana, ni kwenda katika presence yake, anakuambia njoo. Si tumeambiwa Isaia ati tukisikia hayo utakuwa unaitana, anasikia. Anakuambia niko hapa mwanangu. Praise the name of the Lord. Ni kama wewe mtoto wako akifanya vile unamwambia, anakuitanga, unafanya nini? Unaitika. Ukisikia ako na jambo unamwambia ni sawa, nitaangalia jioni nitafanya nini, nitakutengenezea. Kwa maana yule mtoto amepatikana ni mmoja wa wale watoto ambao unapenda na wale unajua wanakuheshimu sana. Ni nani? Hata kwa wale watoto tumezaa, nasikia mtu anasema huyo ni kichwa, lakini nani huyu? Ucio korwo nikitaka kutuma mtu haraka natumanga nani? Natumanga nani? Praise the name of the Lord. Lakini huyo ukicheza hata anaweza kuja kesho. We kwenu ulikuwa ni wewe mzazi anatuma haraka juu ulikuwa unaenda haraka ama wewe ulikuwa wanamba ngapi? Wewe mzazi afadhali ajipeleke ama akutume. Wale mule kweli? Nilikuwa ninaona hata shule kuna watoto walikuwa wanapendwa na walimu sana. Hebu kuja, hebu enda kimbia mahali ufanye nini. Na mwalimu anajua huyo nikimtuma dakika 10 itakuwa imetosha. Lakini kuna mwingine either utampunish hata tumia 10, anaweza enda 30 minute. Tondu gutiagaga andu aremi. Ona Ngai andu aria othe ombe ombire kwina aremi aingĩ kwina ki? Twanĩrĩrei kwina ki? Kwina aremi. Simama vizuri na Mungu asimame nawe. Tuwe wale watu ambaye ni chosen, ambaye tunaweza karibia mlimani mwa Bwana, watu ambaye Mungu anaweza itana tusikie. Mungu anaweza kukuambia wachana na hii na umeacha. Kwa hivyo mimi nitakwambia leo kuna kazi tumepewa, enda ukafanye hiyo kazi, enda ufanye hiyo. Kuokoka ndio Mungu anakuambia ilikuwa sare, lakini hii tu mambo twingine kuacha, hii si sare. Na hata hakuna mambo, ni kuacha tu. Utafanya nini? Ni kuacha, utawacha. Ninaonanga hata msichana akiolewa ama kijana akioa, sikuna tutabia ulikuwa nayo na hapo kabla haujaolewa na mabesti, mtu inabidi ile freeness unaifanya nini? Unaikataa. Mna mtu mlikuwa mna chati chati na yeye unazima ama unaiblock. Na hata si lazima mwenzako akwambie, ni wewe utumie nini? 5 common sense. Tupicha ulikuwa umepiga pigwa na mtu, wengine hata wanaichomanga hapo. Anaambiwa yeye, na hii ilikuwa ya nani? Oh, ni rafiki yangu tu. Unamwambia wacha kwanza tuicho. Ona mumishida kamurere hau. Mugashida. Na mukambirira kiongo nigetha kihiange na ihenya. Mnaichoma. Kwa maana hiyo picha ukikaakaa tena uione pale na ni ndoa uko nayo, italeta nini? Ama mtaambia na Bwana asifiwe.
Na hii picha niliona hapa ithore hii Mwathani agocwo. Na mbica ĩno ndĩronire haha rĩ yaki hapo. Bwana asifiwe, hata sioni. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mtu anaachaga hata bila kuambiwa na mtu. May God bless us, may God help us, kwa sababu you are on the list, na najua kwamba Mungu atatusaidia tufike to our destiny in the mighty name of Jesus. Tusimameni na miguu yetu tumalizie. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Wangu
Oh, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Mungu hakuna wewe Mungu wangu.
Oh, twasema asante, leo tunasema asante.
Asante,
Oh, twasema asante.
asante, asante Mungu wangu.
Oh, ewe Mungu wangu. Oh, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ba Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, wangu.
Pokea sifa zetu Bwana.
Sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana,
Baba pokea, Baba pokea wewe sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
Bwana,
Baba wewe pokea, wewe pokea, wewe pokea.
sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
Ndiyo twasema Baba wewe tunasema, wewe tunasema,
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
wewe twasema, wewe Baba tunasema, hii twasema asante wewe Mungu.
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
Kuna wa kufanana na Baba,
Hakuna wa kufanana nawe,
wewe ni mtakatifu, natafuta wako.
hakuna wa kufanana nawe,
Unauliza nani huyo mtu
hakuna wa kufanana nawe,
atakaye simama mbele zako Bwana,
hakuna wa kufanana nawe,
atakayeingia maskani yako,
hakuna wa kufanana nawe,
atakaye panda mlimani mwako.
hakuna wa kufanana nawe.
Ni nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana,
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
kama wewe? Baba nisaidie nikamilike, mengine ni magumu nisaidie,
Hakuna wa kufanana nawe,
nishikilie nishinde safari.
hakuna wa kufanana nawe.
Baba, Baba, nani kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
kama wewe, kama wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ramashendere bazando bazeke rimontere bazandere matare barireta.
Nani kama wewe Bwana? Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, majaribu yote unisaidie.
Hakuna wa kufanana nawe.
Dhamiri yangu iwe hai Baba.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ipokea sifa Bwana, pokea ni zako zote Baba, wewe Baba.
Hakuna wa kufanana nawe.
Ipokea sifa Bwana,
Pokea sifa. Pokea sifa Baba. Hakuna wa kufanana nawe.
Eokumagio ni aserafi ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo ona athuri 24
Marakuinamĩrĩra wĩ mũtheru.
Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakwambara Baba nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie
Kufanana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
Mwathi wakwa, we Ngai wakwa, rathima wĩra wa moko makwa, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinye mũico, mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa,
Twakwambara.
We Ngai nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie kuonana nawe.
Makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
Ũndũ ũmwe njũĩ, we Ngai wakwa, wĩ mũrũi mbaara wa magegania, nĩũhotanĩire
Ngoro ĩno yakwa ndagũtĩĩa, nĩũrĩ hinya.
Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, ndakwambara, we Ngai nĩwambararĩtio igũrũ mũno, nĩndĩrirĩirie, nĩndĩrirĩirie kuonana nawe.
Makinya maku nĩmarũmĩrĩre.
We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba,
Ndakuhoya njakĩre no
tondũ
cia kwĩyakĩra Jesũ no irĩmomoka.
Ndahoya ta Danieli,
Oiga ndigwĩtukania
ici nyama
nyama ndikũrĩa.
Oiye ona cianora, ndahoya ndĩage mboga,
Na ndĩnjũĩ ndikũtoria.
Ikeno ici,
Ikeno ici na mĩago ĩno,
kaba
ikare ũnjigane.
Mũrangĩri, we
Mũrangĩri, rangĩra
Mwathani, ndahoya gĩtuĩke gĩaku. Ũyũ Elohimu, ngũrutĩre ta igongona, nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ. La, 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 la. La, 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 la. Ĩ mũrangĩri, we mũrangĩri,
Rangĩra ngoro yakwa.
Tondũ arangĩri, tondũ arangĩri marutaga
Marutaga watu.
Nawe mwaki,
We mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no tondu cia kwĩyakĩra no irĩmomoka.
Pigia Roho wa Bwana makofi mazuri. Salimia jirani umwambie zingatia mafundisho hayo sana. Mwambie zingatia. Mwire menyerera mafundithio macio muno. Mwambie zingatia sana. Hiyo ndio itafanya ukaribie Mungu. Acheni tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa sababu ya mchana wa leo. Umetuuliza swali kwa maana tulikuja kwako. Unatuuliza swali. Unatuuliza swali Bwana. Unatuambia tuoshe mikono yetu iwache udhalimu. Unatuambia miili yetu tuitakaze iwe misafi. Unatuambia Bwana tusitendee wengine mabaya na tusihukumu na tusiwaangamize wenzetu na tusiwadharau mtu na tusiue. Umetuambia tusidanganye na tusifanye udhambi ya usherati na anasa. Umetuambia tuachane na miungu mingine ili Bwana tuweze kupanda patakatifu ni pako. Bwana wa majeshi, unatuambia mahali pale si wote, hata kana kwamba wengi wameokoka, unasema sio wote watawezana na mahali pale. Ni wale wameiacha njia zao na kutamani Bwana kukaribia mbele zako. Ni wale wameamua. Na umetuambia kuanzia mwanzo wa Biblia sio wengi waliweza kufika kwako. Baba, umetuambia tangu mwanzo, hata Old Testament yote Bwana ni wachache waliweza kukufikia. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusiwe we are wasting our time. Help us God Almighty, forgive us. Tusaidie kujua zaidi ya vile tunavyojua, ili Bwana usituulize swali siku ya mwisho. Umetuuliza ni nani? Kwa maana unajua who are you, unajua wewe ni mtakatifu na unajua watu ni akina nani. Nimewabariki watu hawa, watendee mema na wainue kwa jina la Yesu. Hata tukifungukana tusaidie Baba. Kuna mkutano wa nje tunaenda, ubariki hilo lisaa tunaenda kutumia mahali pale nje, wacha ujitukuze. Pokea usukran, pokea sifa, utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki. Unaweza keti dakika moja. Mungu awatende makubwa na amani ya Kristo iweze kutujaa.
Spirit of God, fall fresh